Matisha kipindi cha Jambo Tanzania kwa kupitisha mtazamaji katika yale yaliyoandikwa katika magazeti ya leo ambayo ni siku ya kwanza kabisa ya mwezi Septemba, nikiwa naye Vumilia Mwasha.
Anza na Habari Leo.
Habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Habari Leo ni Maalim Seif aache kutafuta kiki, ni maneno ya CCM hayo. Ukurasa wa pili wa gazeti hili lina undani wa habari hiyo. ACT Wazalendo yatangaza vipaumbele vyake. Chama cha ACT Wazalendo kimezindua ilani yake kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu na kubainisha mambo 11 yatakayotekelezwa endapo kitapewa ridhaa ya kuongoza serikali ya Tanzania. Waliokopa bodi ya mikopo warudisha bilioni 15 kila mwezi, huku wanawake milioni 10 Jumuiya ya Afrika Mashariki kufunguliwa fursa za biashara. Gazeti hili ndivyo lilivyoandika ukurasa wa kwanza.
Gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa inasema CCM yatangaza kikosi cha ushindi Zanzibar, yasimamisha wagombea ubunge uwakilishi katika majimbo yote Unguja na Pemba. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, ikiwa imeambatana na habari picha ikimuonesha mwenyekiti wa CCM Dr. John Magufuli akiongoza kikao cha kamati kuu ya chama hicho jijini Dodoma hapo jana. Habari nyingine, Seif aonywa aache kutoa hoja za uzushi, utapata ukurasa wa 3. Rais Magufuli kunguruma Singida leo, utapata ukurasa wa 5. Na habari njema, waliotia nia majimboni sasa ruksa kurejea kazini kuanzia leo, utapata ukurasa wa 19. Hili ni gazeti la Uhuru, Janet.
Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa kabisa, bodi ya mikopo yawapa ahueni waombaji wapya, ni baada ya kuongeza siku, wengi wa haha kuweka sawa taarifa zao, huku RITA yapokea maombi ya uhakiki wa vyeti vya kuzaliwa, ni vyeti zaidi ya 97,000. Wanne kizimbani kutakatisha dola 300,000. Huku kuna habari ambayo si nzuri kabisa, mtoto afariki kwa kulipukiwa na bomu. Manispaa ya Dodoma yaanza kuua mbwa wanaozurura. TAKUKURU yapewa wiki 2 kuchunguza ujenzi wa kituo cha afya. Mamlaka ya anga marufuku kurusha drones bila kuwa na usajili.
Sawa sawa. Gazeti la Mwananchi, habari kubwa, CCM yafanya kweli Zanzibar, vigogo wanne wakiwemo Mkuya Raza wakwama uteuzi, utapata ukurasa wa pili, ikiwa imeambatana na habari picha hiyo ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais John Magufuli akiongoza kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi hapo jana. Habari picha, Chadema yaahidi kufumua mfumo. Mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu akisalimiana na wafuasi wa chama hicho wakati akielekea katika kampeni zilizofanyika viwanja vya Relini jijini Arusha hapo jana. Habari nyingine, ACT Wazalendo wazindua ilani ya kazi na bata, utapata ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Simulizi ya aliyemuua bibi ili arithi ng'ombe 25, habari kamili utapata ukurasa wa 3. Na katika kidokezo hapo juu, usiposajili ndege isiyo na rubani faini milioni 1 au kifungo, utapata ndani ya gazeti la Mwananchi.
Naam, gazeti la Jamvi la Habari, Polepole amuonya Maalim Seif, na ni ukurasa wa 4 kuna undani wa habari hiyo. Lakini hospitali mpya ya mkoa wa Mara yaanza kutoa huduma. Mama wa kwanza ajifungua salama na wengine wafuatia. Mtoto apewa jina la baba wa taifa Julius, huku wengine wakipewa jina la Maria na Samia.
Samia
Watoto hawa kwa kweli wameandika historia, wamekuja duniani kwenye hospitali ya kihistoria.
ya kihistoria, hospitali mpya na wamezindua vizuri. Kwa hiyo ndio mambo hayo. Sasa nikamate gazeti la Tanzanite, wenyewe wanakuambia fahari ya Tanzania. Habari kubwa inasema uchaguzi mkuu 2020, Magufuli kunguruma Singida leo, ni katika viwanja vya Bombardier mkoani humo, kutumia fursa hiyo kueleza vipaumbele vya ilani ya CCM 2020 2025. Habari nyingine, CCM ya muonya Maalim Seif. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Tanzanite.
Gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari Kafulila au chambua upotoshaji wa Lissu. Na hapa tunamwona pia katika habari picha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Dr. John Magufuli akizungumza jambo na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Shein.
Baada ya kutoka kwenye kikao cha kamati kuu, kile kikao ambacho kimetoa majina ya wawakilishi, baraza la wawakilishi ambao watakwenda kugombea.
Majina yale.
Lakini habari nyingine nzuri kabisa hata gazeti hili ni kaya 1320 Arusha zaomba kujitoa TASAF. Hawa wameshaweza kujisimamia kiuchumi.
Kabisa.
Kumekucha, Magufuli kuiteka Singida leo. Vigogo wanne TPA kotini kwa uhujumu uchumi. Vumilia.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kubwa inasema ACT Wazalendo yataja vipaumbele muhimu 11. Yaahidi elimu bure hadi chuo kikuu, bima ya afya kwa kila Mtanzania. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, lakini ikiwa imeambatana na habari picha kama unavyoona mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe katikati akiwa na mgombea urais kupitia chama hicho Bernard Membe na mgombea mwenza Profesa Omar Khalid Mohamed wakionyesha ilani ya uchaguzi baada ya kuizindua jana jijini Dar es Salaam. Habari nyingine, Askofu KKKT akerwa na matusi kampeni uchaguzi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Bodi ya mikopo yaongeza muda wa maombi. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Kamati kuu CCM yateua majina wagombea uwakilishi Zanzibar. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Vumilia, mimi nimalize na habari za kitaifa kwa kusoma gazeti la Daily News kabla tujaenda katika michezo. Gazeti hili linasema sasa kuelekea uchaguzi Oktoba 28, CCM imeahidi uchumi wa namna yake, wanaita ni blue economy, Daily News hao. Lakini pia majina ya wagombea katika baraza la wawakilishi yameweza kutolewa haya. Lakini pia ACT Wazalendo nao wameahidi pia nao kuboresha uchumi na wenyewe kwa namna yao. Pia ukurasa wa 3 unaweza kupata kufahamu yale ambayo ACT Wazalendo nayo wameahidi kuhusiana na uchumi endapo watapewa fursa. Bodi ya mikopo imeongeza siku za kuomba maombi hayo ya mikopo. Vumilia, tuweze kugeukia gazeti habari za michezo japo kwa ufupi. Nami ukiwa unafungua kurasa zako na gazeti Habari Leo, michezo, kifaa kipya Yanga chatua, huku Simba yaikandamiza AFC Arusha mabao 6-0.
Gazeti la Uhuru michezo na burudani, kocha mpya Yanga ahidi neema. Neema ipo, utapata ukurasa wa 23. Kikwete azitemea cheche Simba, Yanga na Azam, utapata ukurasa wa 23. Miongoni mwa jambo aliwatemea cheche ni swala la kuchukuliana wachezaji, kumbe ni swala la kawaida na ndio utani wa jadi. Sasa kwa nini linawapotezea muda?